Binafsi nilipata dakika chache au masaa machache baada ya kutoka katika ibada ya kufuturu, kwa sababu kama mnavyofahamu baadhi ya ndugu zenu wa damu tuko katika ibada ya kufunga. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, nilielekeza na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama kuelekea kwanza hospitali ya rufaa kuangalia majeruhi, lakini pia na marehemu wetu. Lakini pia tulielekea hospitali ya Kibena ambako nako pia tulifanya shughuli hiyo. Aidha, serikali ya mkoa kama ilivyo kwa kanisa, nayo pia inahitaji nguvu ya vijana kuweza kutekeleza majukumu ya taifa. Hivyo hili ni pigo sio kwa kanisa tu peke yake, lakini pia ni pigo kwa serikali. Kanisa limetikiswa, Njombe imetikiswa. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye naye ameguswa sana na msiba huu. Niwaombe na kuwasihi sana, tunapaswa kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu, kwani kama neno la Mungu linavyosema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ulikuwa mstari wa mbele kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Uliposikia taarifa ya ajali hiyo, ukakimbia kwenda mahospitalini kuwaona majeruhi na kuwafariji, lakini pia ulikimbia katika sehemu ya ajali.
Mmoja wa vijana Katoliki jimbo la Njombe Uvikanjo pamoja na walezi wao akiwepo Mzee Daudi Sabula walikuwa wanarudi kutoka safari yao ya kitume walipokwenda kuwatembelea watoto wa mazingira magumu katika kituo cha Dorotea Upendo kilichopo Ibumila, parokia ya Mbango. Mnamo saa 11 jioni katika eneo la njia panda ya Idima walipata ajali na watu watatu wakapoteza maisha pale pale na wengine 6 walifariki wakiwa wanapata huduma hospitalini.